Na amekataza hata nafasi ya kuikurubia ile zinaa. Kuna matendo ukiyafanya basi ndani yake zinaa inaonekana iko karibu na utendaji wake unakuja kwa kasi, na kwa kuonekana kwamba dhambi hii ina kasi mno kwenda kwa waja na inakolea vibaya, na mja akishaingia dhambi hii kutoka kwake inakuwa kazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatoa onyo kabla ya kukataza kwamba lisifanywe moja kwa moja. Imekuja nguvu kwanza, hata kama kukaribia mtu asiikaribie. Sasa hapa ndo panapoufahamu mbaya. Sasa hapa ndo panapofahamu mbaya kwamba tayari tumeshaikurubia zinaa na tayari tumeshaifanya. Makosa yote hayo ambayo yanapelekea mtu kuwa mzinifu, kwanza kuikurubia ile zinaa, halafu kuitekeleza kabisa. Kwa hivyo kosa la kukaribia basi vile vile ni kosa ambalo tishio kwa dhambi hii. Na leo tukiangalia ziko sehemu mbalimbali ambazo zinachangia watu wakurubie zinaa, na watu wanaona kwamba ni jambo la kawaida, si jambo la kitisho. Cha ajabu jamani, jambo la ajabu sana hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikataza jambo kwa waja wake, basi waja wamekuwa ni wenye kuliendea. Lakini kiumbe anakataza jambo, waja wanakuwa ni wenye kuliogopa. Mzungu ametengeneza umeme kwa ilmu hiyo hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ujuzi wake. Basi akaandika sehemu ambazo anahisi kwamba zile mashine za umeme zinafanya kazi ama kuna umeme kwa wingi, anakuandikia danger. Basi ikiandikwa danger, hakuna hata mmoja asotaka kuifahamu nini danger. Kila mmoja amekuwa ana wasiwasi na hilo, ameifahamu. Na kama hutaki kufahamu, haitoandikwa danger peke yake, pataandikwa kwa Kiarabu khatari, pataandikwa na Kiswahili vile vile, pataandikwa na Kichina na Kijapani, mradi uweze kuelewa kwamba umeme ni hatari hapo, sehemu hiyo ni hatari. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefahamisha jambo la zinaa kwamba hii zinaa nayo ni hatari kuliko huo umeme unaofikiria, kuliko huo umeme. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza zinaa ina maafa. Tizama leo umeme, watu maafa yanayowakuta, pengine labda amechezea, anaweza akarushwa tu, au tuseme ndo amewaka, lakini anaweza akafa mmoja kwa umeme, au hata kama watakufa wengi, lakini zinaa inaua wengi zaidi kuliko umeme. Tunaweza ukasema hivyo wakati mwingine, lakini mauaji ya zinaa hayaonekani, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza zinaa, basi inayofuatia aya unakuta moja kwa moja inazungumza kuhusu mauaji, kwa sababu zinaa nayo inachangia mauaji, pamoja na kwamba watu wanaonekana wanapata watoto. Maana wengine anaweza akasema nashukuru nimeolewa sikupata mtoto, lakini nimekaa mjane, Mungu kanipa mtoto. Anamsingizia Mungu huyo hapo mwenyewe naye uongo, napata kutuma chumvi, napata kutuma hichi, si haba.
Baya baya lako. Yeye anaona akafanya jambo zuri sana, amepamba, ameona alhamdulillah, anasema watu wana waume zao hawapati watoto, mimi leo alhamdulillah. Tena anamshukuru na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amepata mtoto wa zinaa. Na mwanamume anaweza kusema nimeoa wake chungu mzima, sijapata watoto, nimepata huyu angalau japo akusingiziwa vichochoroni. Tena sura yangu, mtu akajisifu sura yangu. Na ndo jambo la aibu na la fedheha, na jambo analolikataa Mwenyezi Mungu hulithibitisha. Tunawaambia wazinifu, mkiwaona watoto ni sura zenu, basi ni uthibitisho kamili kwamba hao ndio ambao mlokwenda kuwatupa kwa watu wengine, ama hizo ndizo damu ambazo mmezipoteza, ama huo ndio ushahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watoto wanatoka sura zenu. Tena Mwenyezi Mungu anaweza akafanya mtihani, mtoto yumo ndani ya ndoa, alopatikana ndani ya ndoa, anawezekana asipate zile sura za wazee, akapata sura za kwenye familia nyuma huko kina bibi na babu. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu anavyothibitisha jambo hili, anaweza mtu akafanya mambo yake ya kipumbavu, wallahi akatoka mtoto sura moja na yeye copy to right, akatoka sura moja, huulizi wala husemi.